Na mtazamaji, ni saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema mahali popote ulipo. Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani. Tumekuandalia taarifa mbalimbali kutoka maeneo yote kote nchini, kama taarifa ya kashfa ya ufisadi katika idara ya magereza, lakini pia hatua ya tume ya uchaguzi IEBC sasa kutoa tangazo rasmi la viwango vya fedha kwa wagombea mbalimbali wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027, yani mwaka ujao. Ni baadhi tu ya zile taarifa ambazo mtazamaji tumekuandalia, bila kusahau taarifa ya mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda ambaye ametakiwa kufika mbele ya DCI, lakini baada ya saa 24 bado hajafika mbele ya DCI kuhojiwa kuhusiana na tuhuma za vurugu zilizotokea kule Kisii. Ni baadhi tu ya zile ambazo mtazamaji bila shaka tumekuandalia papa hapa KTN na tukuletea kwa kina katika taarifa zetu za KTN leo. Baadhi ya taarifa hizo. Naam, tuanze na taarifa hiyo ya magereza mtazamaji. Mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Idara ya magereza imejikuta ikikabiliwa na maswali mazito kuhusu usimamizi wa fedha za umma na madai ya ukiukaji wa haki za baadhi ya wafanyakazi wake, hasa wale wa sekta ya afya. Uchunguzi wa KTN umebaini madai ya malipo marupurupu ya uhamisho kwa baadhi ya maafisa ambao inadaiwa hawakuwahi kuhamishwa, huku pia kukiwa na tuhuma za dosari katika mfumo wa mishahara na ucheleweshwaji wa marupurupu ya maafisa wa afya kwa zaidi ya miaka 16. Mwanahabari wetu wa uchunguzi Haman Kamariki anatukunjulia jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
Jumba la Magereza House ambalo ndilo makao makuu ya huduma za magereza nchini sasa linakabiliwa na tuhuma nzito za matumizi mabaya ya fedha za umma pamoja na kile ambacho baadhi ya wafanyikazi wanakitaja kuwa unyanyasaji wa haki zao za kimsingi. Kulingana na stakabadhi tulizonazo, mwaka 2025 idara ya magereza ilitoa orodha ya maafisa 835 waliodaiwa kuhamishwa vituo vya kazi na kulipwa marupurupu ya uhamisho yaliyokuwa kati ya shilingi 30,000 hadi 100,000 na 15,000 kwa kila mmoja. Hata hivyo, uchunguzi wetu umebaini kuwa baadhi ya maafisa waliokuwa kwenye orodha hiyo hawakuwahi kuondoka katika vituo vyao vya kazi licha ya kurekodiwa kuhamishwa na kulipwa marupurupu hayo. Mfichuzi mmoja anayefahamu kwa undani kinachoendelea ndani ya idara hiyo anadai kuwa baadhi ya maafisa waliandikiwa barua za uhamisho ila hawakuwahi kuhamishwa. Badala yake waliitwa katika makao makuu ya magereza na kuagizwa kutoa kiasi fulani cha fedha ili suala hilo lisifuatiliwe zaidi.
The most synonymous is what is called a transfer allowance. You will find a very, very huge number of money is being siphoned through these transfer allowances. And at one point, it was flagged off by one of the government agencies that Kenya Prisons is paying transfers which were not effected. Like someone is paid for a transfer that he or she did not go. And at the end of the day, the money is sent to you, but you still have to send something back to the headquarters for you to be able to get that money.
They tell you that they know you got some allowances, but you're not supposed to get them. So you are given options. It's either the money be recalled back as overpayment, or you pay something and that allowance goes.
Kwa mujibu wa mfichuzi, hata baadhi ya maafisa ambao walihamishwa kweli walitakiwa kutoa fedha kwa maafisa fulani katika makao makuu ili marupurupu yao ya uhamisho yashughulikiwe haraka.
I had to wait for several months for me to get those allowances. And even while you wait for so long, you find some people from the salaries just calling you and telling you you're supposed to pay this amount for us to be able to get you your allowances that you are due to.
Nyaraka tulizopitia zinaonyesha mifano ya baadhi ya maafisa waliokuwa kwenye orodha ya uhamisho lakini wakaendelea kufanya kazi katika vituo vyao vya awali. Miongoni mwao ni afisa nambari 963 Dickson ambaye nyaraka zinaonyesha alihamishwa lakini akaendelea kuhudumu Kajiado. Afisa nambari 964 David naye aliendelea kubaki Kiambu licha ya kuwekwa kwenye orodha ya waliopaswa kuhamishwa. Hali kama hiyo pia inaonekana kwa afisa nambari 944 Wesley ambaye alisalia Naivasha.
pamoja na afisa nambari 772 aliyesalia Kiambu. KTN haiashirii kuwa maafisa hao walihusika katika makosa yoyote, bali inahoji tofauti iliyopo kati ya nyaraka rasmi za uhamisho na hali halisi ya vituo vyao vya kazi. Kwa zoezi hilo la uhamisho pekee, nyaraka zinaonyesha kuwa idara ya magereza ilitumia takriban shilingi milioni 42 kulipa marupurupu ya uhamisho. Lakini si hayo tu pekee. Uchunguzi wetu pia umeibua maswali kuhusu mfumo wa mishahara. Kuna madai kwamba baadhi ya fedha zilikuwa zikielekezwa katika akaunti zisizolingana na watumishi halali, huku akaunti nyingine zikionekana kupokea kiwango kikubwa kisicho cha kawaida kama mshahara. Barua moja iliyotumwa kwa benki ya Family ilitaka benki hiyo kusitisha malipo ya zaidi ya shilingi milioni 2.5 yaliyokuwa yameelekezwa katika akaunti kadhaa. Barua hiyo inaeleza kuwa mishahara ya Novemba mwaka 2025 yenye thamani ya zaidi ya milioni 2.5 huenda ilielekezwa kimakosa au kwa njia ya udanganyifu kwa akaunti ambazo hazikulingana na wamiliki halali. Mbali na masuala ya mishahara, uchunguzi wa KTN umebaini kilio cha muda mrefu kutoka kwa maafisa wa afya wanaohudumu ndani ya magereza. Wauguzi, maafisa wa kliniki na watumishi wengine wa afya wanadai kuwa hawajalipwa baadhi ya marupurupu yao tangu mwaka 2010, yakiwemo malipo ya kufanya kazi katika mazingira hatari.
We have had cases of extreme cases of TB that like multi-drug resistant TB. We have had one case of extra resistant drug TB. We have had cases of hepatitis in our prisons. And these are very, very critical conditions that we manage. And by so doing, we just implore our employer to really look into those allowances that we are looking into, because from history, from the people that have come before us, they have tried to look for these allowances. It is not forthcoming.
Clinic officers, nurses, doctors, and other public health officers and other health cadres. However, even after they raised this advertisement and they recruited, they trained and deployed, they denied them the medical allowances as stipulated by the law.
Baadhi yao wanasema wamekuwa wakiahidiwa malipo hayo kwa miaka mingi bila mafanikio, hali ambayo imewaathiri kifedha na kisaikolojia. Katika moja ya rekodi ambazo KTN imezipata, mkurugenzi wa rasilimali ya watu yani HR Fred Kadeka anasikika akiwaeleza wafanyakazi kuwa marupurupu hayo yalikuwa yanashughulikiwa na yangelipwa.
There were challenges before, but we have a very proactive direct HR, and we are moving forward to ensure that the allowances are paid.
Hata hivyo, nyaraka tulizozipata zinaonyesha kuwa kamishna mkuu wa magereza Patrick Mwiti Arandu pamoja na mkurugenzi wa rasilimali watu Fredrick Kadeka walikiri kuwa fedha za kulipa marupurupu hayo zilitengwa katika bajeti na zinapaswa kulipa. Kwa mujibu wa wafanyikazi hao, ahadi ilitolewa kwamba malipo yote yangekamilishwa kufikia Machi mwaka 2026. Haijatekelezwa hadi sasa. Na mwezi Julai mwaka 2025, uchunguzi wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC ulifichua dosari katika mfumo wa mishahara wa idara ya magereza. Uchunguzi huo ulieleza kuwa baadhi ya maafisa wa ngazi za chini walikuwa wakilipwa mishahara inayolingana na ile ya wakurugenzi wa ngazi za juu, huku baadhi ya maafisa waandamizi wakilipwa chini ya viwango vya madaraja yao. EACC ilihusisha hali hiyo na udhaifu katika usimamizi wa mfumo wa mishahara pamoja na kutolingana kwa rekodi za watumishi. Juhudi zetu za kutafuta majibu kutoka kwa idara husika ziligonga mwamba.
Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Katika idara ya magereza ambayo inafaa kuwa msingi wa nidhamu na kutunza pesa za umma, ni aibu sana kuona visa kama hivi vikitokea. Wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika hali ngumu, haswa wale wanaoshughulika na masuala ya afya ya wafungwa, wakiweza kukosa kupewa marupurupu yao licha ya wao kuahidiwa, na pia pesa za umma ikisemekana zinapotea mikononi mwa idara kama hii. Swali ni je, idara ya magereza pamoja na wizara ambayo ni usalama wa ndani itachukua hatua kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata haki yao au itasalia ni visa vya kila siku? Haman Kamariki, KTN, Nairobi.